Bwana Yesu asifiwe. Mwana ufalme, ninakusalimia katika jina la Yesu lipitalo majina yote mbinguni na duniani. Ni mimi mwinjilisti Pudensiana, ninakuja tena mbele zako, nina ujumbe. Kama ilivyo ada, kabla hatujajua ni ujumbe gani, basi tumshukuru Mungu, tumkaribishe Roho Mtakatifu, kwa sababu bila yeye mimi pia siwezi kitu. Mungu wetu na Baba yetu, nina kila sababu ya kukushukuru na kukutukuza nikisema asante Mungu mfalme wa amani. Asante Baba kwa kunipa tena kibali na kupeleka na kusogea mbele za watoto wako na kupeleka kile ambacho umekusudia kwa siku ya leo. Ninakushukuru Muumba wa mbingu na dunia kwa zawadi ya uhai na afya njema. Baba, ninamkaribisha Roho wako Mtakatifu akatumie kinywa changu kufundisha au kupeleka ujumbe kwa watoto wako ulioukusudia. Ninasema asante Muumba wa mbingu na dunia, asante Bwana. Ninakwenda kinyume na kila roho za upinzani, roho zote zilizojiinua zishindwe katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninamfunika pia atakayeusikiliza huu ujumbe kwa damu ya Yesu. Ninawaombea wote uliowachagua Bwana wakapate kuusikiliza huu ujumbe. Mungu, nenda ukawasaidie wauweke katika utendaji. Katika jina la Yesu Baba, nimeomba na kushukuru nikimkaribisha Roho wako Mtakatifu kuambatana pamoja nami. Amen. Amina, amina. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa mara nyingine tena ninasogea mbele zako mpenzi wa chaneli hii ya Nuru ya Bwana TV. Kabla sijajua au haujajua ninakwenda kuzungumzia nini, basi unapopata ujumbe huu usisahau kusubscribe, usisahau kushare, usisahau kucomment, ili unaposhare kwa mtu mwingine na yeye anakuwa anapata ujumbe. Mungu anakubariki sana na utakuwa umepeleka injili kwa namna moja au nyingine. Mungu akubariki sana kwa wewe ambaye utakuwa na moyo wa kushare na mtu mwingine akapata kujifunza maandiko. Mungu akubariki sana. Basi ujumbe wetu wa leo ni part 2 ya ujumbe wa Ombea Nyayo Zako. Ujumbe wa Ombea Nyayo Zako nilishaufundisha, niliupokea ujumbe mwaka jana, nikawa nimeufundisha, nikauleta kwenu, lakini tena mwaka huu imempendeza Mungu kuurudia huu ujumbe. Si mimi bali ni Roho Mtakatifu mwenyewe aliyenifunulia haya. Ndio maana na mimi nikasema ni share tena na wewe kwa mara nyingine tena, kwa kama hakusikiliza ule ujumbe wa kwanza, basi utasikiliza huu ujumbe wa pili, utakuwa umejifunza na utakuwa umeelewa. Bwana Yesu asifiwe. Basi kama kawaida, ujumbe wangu ulitokana na ndoto. Ulitokana na ndoto. Nilikuwa nimemaliza maombi, basi nikawa ni mimi nimeingia kupumzika. Nilivyokuwa nimepumzika, Mungu akapenyeza ujumbe wake kupitia ndoto. Nikajikuta mimi niko eneo moja ambalo hilo eneo huwa napenda kwenda sana. Hilo eneo ninapenda kwenda sana. Ninaposema napenda kwenda sana, ina maana huwa ninakwenda karibu kila siku. Sasa nikajikuta niko kwenye lile eneo. Lakini lile eneo kwenye uhalisia kabisa wa damu na nyama ni eneo moja safi sana na lina mkusanyiko wa watu wengi sana. Ni eneo moja safi kabisa kabisa, ni safi, safi sana, safi kabisa. Na lina mkusanyiko wa watu. Watu wengi wanaingia na kutoka mahali pale. Sasa nikajikuta niko kwenye lile eneo. Lakini nilivyoingia ndani nikakuta mazingira yako tofauti. Mazingira ya lile eneo jinsi ninavyoyajua mimi yalikuwa ni mazingira tofauti na yale ninayoyaona kwenye ulimwengu wa roho. Unajua, nimefika pale mpaka nikashangaa. Nikasema au nimekosea? Kwa sababu nilichokiona au ambacho alikuwa Roho Mtakatifu anataka kunionyesha, eneo lilikuwa ni chafu sana. Yaani eneo lilikuwa ni chafu, lilikuwa lina mamajimaji machafu, lina mavitu vitu tu machafu. Yaani kifupi eneo lilikuwa ni chafu. Chafu sana, sio kidogo, lilikuwa ni chafu sana. Sasa, yani unajua, Nikajikuta sasa na mimi ninakanyaga kwenye yale maji machafu, kwenye ule uchafu, na mimi nilikuwa nakanyaga kwa sababu kulikuwa hakuna namna yoyote ambayo mimi nitatembea angani au nitatembea hewani, kwa sababu nilikuwa najitahidi basi kushika mkono wangu labda huku na huku ili angalau ni balance miguu yangu isikanyage chini, ilishindikana. Yani nilikuwa ni lazima tu nikanyage ile maji machafu, ni lazima ule uchafu niliokuwa nauona ilikuwa ninalazimika niukanyage. Ndicho kilichokuwa kinatokea. Kwa hiyo nikajikuta ninakanyaga ule uchafu, lakini nilikawa ninaangalia watu wengine, nikaona wanaendelea na shughuli zao kama kawaida. Yaani mizunguko yao na kile kilichowapeleka pale walikuwa wanakifanya kama kawaida kabisa, kwamba hawakuwa wanajua kwenye ulimwengu wa roho lile ni eneo chafu kiasi gani. Yaani wangejua, sidhani kama hata kuna mtu mmoja angebaki. Sasa nikawa najiuliza, au imekuwaje? Mbona mimi nikijaga hapa napakutaga pasafi? Hapo najiuliza nipo kwenye ndoto. Kwa hiyo sasa ili kutoka nje tena inabidi tuendelee kukanyaga ile mauchafu. Niliyakanyaga hata kama nilikuwa nimevaa viatu, lakini nilikuwa ninakanyaga kwenye ardhi au eneo ambalo ni chafu. Na nikazungushwa maeneo yote ya mahali pale, yote ni machafu. Machafu kabisa. Machafu, naposema machafu ninamaanisha uchafu. Namaanisha uchafu. Unaona eh? Baadaye nikatoka nje. Nilivyotoka nje nikatoka kwenye yale maono ambayo nilipewa katika ndoto. Nikakaa nikaitafakari sana ile ndoto. Wakati naitafakari ile ndoto nikakumbuka mwaka jana somo ambalo Roho Mtakatifu nikiwa kwenye maombi aliniambia wafundishe watu kuombea nyayo zao. Nikasema okay, mbona kama huu ujumbe unataka kuiana? Kwa sababu kile alichonifundisha mwaka jana Roho Mtakatifu litokana na uchafu wa ardhi hivyo hivyo, litokana na uchafu wa ardhi. Akaachilia maarifa kwa watoto wa Mungu ili kwa ambao hawajui wanatembea kwenye ardhi chafu kiasi gani, basi wakumbuke kuombea nyayo zao. Umeona eh? Basi nilivyotoka hapo, nilivyoamka sasa, nikawa nimeitunza hii ndoto. Nikakaa siku ya kwanza, siku ya pili, nilimshukuru Roho Mtakatifu kwa kunipa ujumbe, nilimshukuru, nikawa nimetulia. Nikasema nitawaletea na nyinyi ndugu zangu ili tushie pamoja. Lakini baada tena ya siku mbili nikaota tena ndoto. Nikaota ninaenda kumtembelea rafiki yangu. Rafiki yangu anaishi kwenye mazingira mazuri sana, sana kabisa. Lakini nikamkuta huko kama jalalani. Yaani pale alipokuwa anaishi ni kama sio kama, ni jalalani, ila kwenye damu na nyama inaonekana ni nyumba kabisa na ni mazingira masafi na yeye mwenyewe ni msafi. Ninavyoongelea watu wasafi nadhani mnawajua ni msafi. Ila mimi kwenye ndoto naoneshwa anaishi jalalani. Yaani ni jalala kabisa, ni jalala kabisa, takataka zote zipo hapo dampo. Ninavyosema dampo linarushwa takataka za kila aina. Ndio anaishi kwenye mazingira namna ile. Halafu yuko bize, anaonekana anapika, anaonekana anafanya kazi zake kama kawaida. Nimefika pale akanichangamkia, akanipokea vizuri kabisa. Sasa mimi nikabaki nashangaa, niko wewe, unawezaje kuishi kwenye mazingira machafu namna hii? Sasa ananishangaa kwa sababu mimi ndo naonekana ni kituko. Mimi sasa ndo naonekana ni kituko. Ananiambia mazingira machafu unamaanisha nini? Baadaye nikagundua, aha, mimi ninayeona mazingira machafu ni mimi, lakini sio yeye. Yeye hajafunuliwa kuyaona haya isipokuwa ni mimi. Kwa hiyo pale nikakata stori kwa sababu hata ningemueleweshaje asingeweza kunikubalia wala kunielewa, kwa sababu yeye kwenye damu na nyama anaona yuko kwenye mazingira masafi. Nilipotoka kwenye ile ndoto nikaunganisha doti, ndoto ya kwanza na ndoto ya pili, nikamwomba Roho Mtakatifu, ndio nikagundua natakiwa tena kuleta huu ujumbe kwenu. Natakiwa kuleta huu ujumbe kwenu. Yamkini lile somo au ujumbe niliouachilia mwaka jana kutoka kwa Roho Mtakatifu, inawezekana kuna watu hawakupata, kuna watu hawakuyapata haya maarifa. Sasa Roho Mtakatifu analeta tena maarifa mengine. Kwa nini Roho Mtakatifu analeta maarifa mara mbili mbili? Analeta jumbe mara mbili mbili za kufanana.
Hicho ni kitu ukiona hivyo Mungu anasema na kitu na wewe mara mbili mbili mara tatu, ujue ni kitu ambacho kiko serious kabisa. Anataka watu wakifanyie kazi, kwa sababu anaona watu wake wanavyohangaika, watu wake wanavyoangamia. Kwa sababu gani? Wamekosa maarifa. Lakini hapo hapo wakati mimi nimeingia tena kwenye maombi, Roho Mtakatifu ananiambia hivi, liandike neno hili. Liandike neno hili. Watu wanaangamia kwa sababu wameyakataa maarifa yangu. Kumbe kuangamia kwako wewe ni kwa sababu umekataa maarifa ya Mungu. Maarifa gani hayo ya Mungu ambayo umeyakataa? Ni kama hivi mimi nimepewa ujumbe na Roho Mtakatifu, nimefunuliwa uchafu wa kwenye ardhi. Umeona? Nimekuja kushare na wewe kile ambacho Roho Mtakatifu amenifunulia, akanipa na namna jinsi ya kufanya ili uepukane na madhara ya ardhi chafu unaoikanyaga iliyotiwa unajisi. Ulivyosikiliza huu ujumbe ukaignore, hukuweza kufanyia kazi kile ambacho umekisikiliza, ukaacha kama kilivyo. Sasa umesikia maarifa, umeyakataa maarifa, hukuyapeleka katika utekelezaji. Hicho ni kwanza ni kiburi. Hicho ni kiburi. Halafu hutaki kujifunza maarifa mengine. Ni sawa na mtu yule ambaye hataki kujifunza kitu kipya. Yeye anataka kubaki na kile tu anachokijua yeye. Basi. Anataka kubaki na kile anachokijua yeye. Hataki kuingizia akili yake au ubongo wake kitu kingine kipya. Huyu mtu hataki kujifunza. Hataki kujifunza, anakataa maarifa. Hataki kujifunza. Anachokijua ndo hicho hicho. Hicho hicho. Basi, hataki kingine. Sasa ndio wewe ambaye Roho Mtakatifu ananiambia andika neno hili. Watu wanaangamia kwa sababu wameyakataa maarifa yangu. Mara ngapi umesikia maarifa kutoka kwa mtumishi wa Mungu, kutoka kwa Roho Mtakatifu, saa nyingine anakusemesha kabisa na wewe mwenyewe, lakini hufanyi, huweki kwenye utekelezaji. Huweki kwenye utekelezaji. Kwa nini? Huyataki maarifa ya Mungu. Embu fikiria wachawi ambavyo kila siku wanatakiwa kujifunza ili kupata mbinu mpya ya kuweza kuwateka watoto wa Mungu. Hawalali, wako bize bize kuliko maelezo. Kwa nini wako bize? Wanajua kabisa kadri sayansi na teknolojia inavyokuwa, watoto wa Mungu nao kuna vitu wanaendelea kujifunza. Kwa hiyo na sisi tusipojifunza mabadiliko ya sayansi na teknolojia kwa ajili ya kuwakamata hawa, tutawakosa. Kwa hiyo wanajifunza kila siku mbinu mpya kwa ajili ya kukuteka wewe mtoto wa Mungu. Lakini wewe mtoto wa Mungu unakuwa huyataki maarifa ya Mungu anayoyaachilia kwa watoto, kwa watumishi wake. Unasikiliza, unapata ujumbe kama huu, una ignore. Hutaki maarifa. Lakini mchawi mwenzio anayapata maarifa na anayaweka katika utendaji na yanaleta matokeo. Kwa sababu gani? Amejifunza, ameweka katika utendaji, amepata matokeo. Anajifunza kitu kingine kipya. Ila wewe utabaki dormant hivyo hivyo kwa sababu hutaki maarifa ya Mungu. Ndio maana kwenye Hosea anasema watu wangu wanaangamizwa. Sio unaangamia, unaangamizwa na watu wengine kwa sababu ya wewe kukosa maarifa. Lakini ukiwa na maarifa ya kimungu, ukisikia tu kakichomi, tayari maarifa unayo, unajua nini cha kufanya. Huwezi ukakimbilia hospitali ukakaa unahangaika, tayari maarifa unayo, unajua nini cha kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini ninaongea haya? Ninaongea haya kwa sababu Roho Mtakatifu anajua jinsi watu wake wanavyohangaika kuumwa miguu. Na hii sio kwamba ninakushuhudia kitu cha mtu mwingine. Kwenye somo la mwaka jana ilinitokea mimi, ndio maana Roho Mtakatifu akanipa ule ujumbe. Akanipa ule ujumbe wa kufundisha watu jinsi ya kuombea miguu yao, kuombea nyayo. Mimi nilikuwa nikitembea nyayo zinawaka moto. Nadhani ulishawahi kusikia mtu anakwambia nyayo zake zinawaka moto. Mmojawapo nilikuwa ni mimi, sio namsimulia historia ya mtu mwingine, ni mimi hapa. Nyayo zilikuwa zinawaka moto paka yani kuna kipindi na yani siwezi sasa kuvaa viatu, yani au kutembea hivi, naona shida kwa sababu naona kabisa nyayo zinawaka moto. Sasa katika yale mateso ndio Roho Mtakatifu akanifundisha jinsi ya kufanya. Na nilivyofanya ile hali ikawa imeisha. Umeona? Ile hali ikawa imeisha. Lakini sasa kumbe katika kufundishwa na mimi sikuwa na ile hali ya uendelevu. Niliombea tu mara moja, nikaja nikarudia rudia, baadaye nilivyoona hali imeshaisha na mimi nikaachilia mbali.
Kama ambavyo utakuja kupuuzia, na mimi nikaacha. Nikasema si nimeshaombea, si tatizo limeisha, nyayo si haziwaki tena moto. Nikaacha. Tena zikianza ndo nakumbuka Roho Mtakatifu anifundishaga kufanya hivi, ndo nafanya. Sasa huu ujumbe ni kwa wale ambao sio tu lazima uwe na nyayo zinawaka moto, hata kama huhisi chochote kwenye nyayo zako, lazima ufanye hiki ambacho nitakwenda kukuelekeza. Lazima ufanye ili kujilinda. Ili kujilinda, kwa sababu hujui maeneo unayoyapita kwenye hii ardhi yamenajisika kiasi gani. Ili kujilinda miguu yako isinajisike, ufanye hichi ambacho nitakwenda kukuelekeza. Kwa sababu unakuta kuna mtu miguu yake inakufa ganzi, kuna mtu miguu yake anahisi hali ya kuchoma choma, kuna mtu miguu yake inawaka moto kama ilivyokuwa inawaka mimi. Haya, juzi mpaka Roho Mtakatifu amenipa huu ujumbe, kisigino changu huku kwenye kisigino huku kulikuwa ni sijui, yani sielewi kuna choma, sielewi kumekufa ganzi, sielewi ni moto, kisigino tu. Nikanapata shida, nikanajiuliza au kiatu soli imekwisha au ni nini, mbona hii hali sielewi, yani siwezi nikakuelezea jinsi nilivyokuwa naisikia. Kwa wakati ninaendelea kutafakari kwa nini kisigino changu, yani ni hapa kwenye kisigino hapa upande, yani kwenye, sijui hata nikuelekezeje Mungu wangu, lakini ilikuwa ni upande huu wa nyau huku mwishoni kwenye kisigino huku. Sasa wakati ndo ninajiuliza hii hali tena inatokana na nini, ndo Roho Mtakatifu usiku wake baada ya maombi ananipa hiyo ndoto. Nikakaa siku kama mbili tena nikaletewa ndoto nyingine ya kuonyeshwa jinsi huyo rafiki yangu anavyoishi kwenye jalala. Sasa ni jalala kabisa. Umeona? Sasa Roho Mtakatifu akawa amenikumbusha kwamba mwanangu, nilikupaga ujumbe mwaka jana, kweli uliupeleka kwa watu wangu, lakini wewe mwenyewe tena ukaacha kuufuatilizia. Ukaacha kuufuatilizia. Na halafu umeacha kuufuatilizia. Angalia eneo ambalo unapenda kwenda linalokutia unajisi kila siku. Angalia unapopenda kwenda panavyokutia unajisi. Unakanyaga ardhi ya aina gani? Uko salama hapo unapopakanyaga kila siku? Kuna usalama? Hakuna usalama. Ardhi imenajisika, ardhi imetiwa unajisi. Watu wameisemelezea ardhi wanavyotaka wao iwe. Na wewe mtoto wa Mungu hujui chochote, hujui chochote. Na hauwezi ukaenda ukatindua mambo kwenye ardhi ya watu, kwenye eneo la watu. Sasa maarifa Mungu anayokupa ujilinde wewe. Kama hauwezi kuacha kwenda hapo, jilinde wewe mwanangu. Huwezi ukafika pale ukasema na mimi nianze sasa kufanya yangu ya kufanya, haiwezekani. Kwa sababu mtakuwa mnapingana kila siku. Wewe unabomoa mwenzio kwa anajenga, wewe unabomoa mwenzako anajenga. Kipi bora? Jilinde wewe ambaye kila siku unatoka kwenda kutafuta riziki mahali pengine, unazurura, utaenda sokoni, utaenda sijui wapi, utaenda sijui wapi, utaenda kazini, utaenda sijui wapi. Kila mahali unapokanyaga ile ardhi kuna unajisi ambao umeachiliwa na viumbe wa giza. Kwa ajili gani? Kwa ajili ya kuwatesa tu watoto wa Mungu ambao wameakataa maarifa ya Mungu. Ambao wameakataa maarifa ya Mungu. Sasa nini kifanyike? Iwe unaumwa miguu au huumwi miguu, iwe miguu inachoma choma au imekufa ganzi au inawaka moto au unajisikia tu wewe uko vizuri kwenye nyayo zako, hakuna shida yote. Hiki ninachokufundisha ambacho na mimi nimefundishwa na Roho Mtakatifu, kiweke kwenye kazi, kifanyie kazi. Kifanyie kazi, utakuja kumshukuru Mungu baadaye. Utamwambia Mungu asante, niliyapokea maarifa yako kupitia mtumishi wako na nikayafanyia kazi na ninaona matokeo. Hata awe ni ndugu yako, msaidie. Wewe uliyeokoka msaidie. Watu wangapi leo wanahangaika kwa waganga wa kienyeji kwa sababu miguu yao inawaka moto, kwa sababu miguu yao inauma, kwa sababu sijui miguu yao imevimba, kwa sababu sijui miguu yao inachoma choma, kwa sababu sijui miguu yao imekufa ganzi. Wanahangaika kwa waganga wa kienyeji, wanaenda wanachanjwa machale huko, lakini hakuna hata unafuu anaopata. Lakini kumbe Mungu anapoachilia maarifa, anaona ni wimbi kubwa la watu wengi wamehangaika, wana shida hii, wana shida ya miguu. Kwa hiyo Mungu anataka awakomboe watoto wake kupitia haya maarifa anayoyaachilia. Kwa hiyo unaposikia maarifa ya Mungu, hebu jaribu kuyaweka katika utendaji. Halafu uone, umuite sasa Mungu muongo, mbona baba nilifanya hivi, mbona sijapona, mbona sijapata matokeo mengine? Mbona hamna matokeo? Lakini nakuhakikishia, unapoupata huu ujumbe, ukauweka katika utendaji, Utarudi kumshukuru Mungu, nakwambia. Sio mimi, utarudi kumshukuru Mungu. Kwa sababu mimi mwenyewe nimepewa mafunuo na Mungu mwenyewe. Utarudi kumshukuru Mungu. Na sio miguu tu. Hichi ninachokwenda kukufundisha sio miguu tu, hata mikono yako. Zoesha kuifanyia hivyo mikono yako, hata uso wako. Zoesha kufanya hichi ninachokwenda kukufundisha. Kwa sababu mikono yako pia inatiwa unajisi. Mikono yako inatiwa unajisi. Unaweza ukatiwa unajisi hata kwa kushika damu. Mikono yako inatiwa unajisi. Kwa hiyo kama mikono yako pia inatiwa unajisi, unatakiwa uitakase. Unatakiwa uitakase mikono yako. Utaitakasaje mikono yako? Utaitakasa mikono yako kwa damu ya Yesu. Damu ya Yesu ndio itakao kwenda kukusaidia wewe kuitakasa hiyo mikono yako ambayo imetiwa unajisi. Damu ya Yesu itakwenda kukusaidia kuitakasa. Sasa nini unatakiwa ufanye? Unatakiwa ufanye hivi. Ukishakuwa umesikiliza huu ujumbe na umeamua kuweka katika utendaji, umeamini kwamba maya mafunuo au haya maarifa yametoka kwa Mungu, fanya hivi. Chukua maji yako kwenye beseni, hata kwenye jagi, yachukue maji yako yaweke hapo. Takasa mikono yako, mwana wa Mungu, kabla haujaanza kuyaombea yale maji, takasa kwanza mikono yako. Omba toba na rehema kwa Mungu. Kama utakuwa kuna mahali popote umekosea au kufungua mlango na kuacha wazi, basi muombe Mungu toba na rehema. Ukishamwomba Mungu toba na rehema, kuna neno letu liko pale Ufunuo sura ya 11 ule mstari wa 6 utalitumia. Tumepewa mamlaka ya kugeuza maji kuwa damu ya Yesu. Umenielewa? Achana na maji ya wale manabii wengine. Mimi ninaongelea huu ufunuo ambao nimepewa. Ukishamaliza, yatakase yale maji, yatakase yale maji, halafu yageuze yakawe damu ya Yesu. Sisi watoto wa Mungu tuliookoka tumepewa mamlaka ya kugeuza maji kuwa damu ya Yesu. Sasa kama umepewa mamlaka kugeuza maji kuwa damu ya Yesu, amini yale maji ulivyoyageuza kuwa damu ya Yesu, amini kwamba katika ulimwengu wa roho ndicho kinachoonekana kwamba sio maji tena, imekuwa damu ya Yesu. Baada ya kuyageuza yale maji kuwa damu ya Yesu, anza kuitamkia ile damu ya Yesu nini unataka. Nini unataka ikutendee katika miguu yako? Nini unataka ikutendee katika mikono yako? Nini nataka ikutendee katika uso wako? Nini nataka ikutendee katika mwili wako? Tamka chochote. Kama unahitaji uponyaji, itamkie ile damu ya Yesu. Baba, ninaitamkia hii damu ya Yesu. Ninapokwenda kuloweka miguu yangu katika damu ya Yesu, ninatamka hii damu ya Yesu ikaondoe kila hali ya unajisi ambao nimeikanyaga kupitia ardhi, ambao nimekanyaga kupitia ardhi, ikaondoe kila hali ya miguu kuwaka moto, ikaondoe kila hali ya miguu kufa ganzi, ikaponye huku kuchoma choma kwa miguu. Tamka vile ambavyo unataka, ijaze nguvu ile damu ya Yesu, ichochee nguvu ile damu ya Yesu, achilia moto wa Roho Mtakatifu kwenye ile nguvu, kwenye ile damu ya Yesu, maana anasema Mungu wetu ni moto ulao. Umeona? Sasa unatamka, unaachilia pale nguvu, unaachilia pale nguvu. Hiyo nguvu ya damu ya Yesu ikanene mema, ikasambaratishe magonjwa yote kwenye miguu yako, ikatakase mikono yako, ikatakase uso wako, ikatakase kwa mahali popote utakapokwenda kuitumia, ikatakase, ikang'oe vifungo vyote. Kama umefunga hatua zako, damu ya Yesu ende kafungue. Kama hatua zako zimestopishwa, damu ya Yesu ende ikaziruhusu ziendelee kusonga mbele. Kuna watu wengine hamwezi kuendelea mbele kwa sababu miguu yenu imefungwa. Unatakiwa ifungue kupitia damu ya Yesu. Tamka vile ambavyo Roho Mtakatifu atakuongoza na kukusaidia. Tamka maneno yote unayotaka kuyatamkia ile damu ya Yesu. Hata kama utatamkia leo ukaona bado hujatosheka, iache ile damu ya Yesu. Kesho ichukue tena, tamka tena, kwa sababu ulichokitamka jana, kesho yake huwezi kukitamka kitu hicho hicho. Roho Mtakatifu atakupa tena maneno mengine. Kwa hiyo unaitamkia damu yako, unaitamkia damu yako vile unavyotaka kufungua vifungo vyote, kila aina ya unajisi, kila aina ya laana. Tamkia ile damu ya Yesu. Umejilizisha, nimemaliza. Chukua beseni lako la maji, mimina yale maji, damu yako kwenye beseni la maji. Oga, oga vizuri kabisa. Chukua miguu yako iloweke kwenye maji.
Kama unataka kwanza kunawa uso, nawa uso wako, kwa sababu tayari ulishaitamkia ikalete nuru kwenye uso wako, sijui iondoe vitu gani. Unanawa kwenye uso au unanawa kabisa kwenye mikono yako. Ulishaongea kuhusu habari za mikono, ulishaitakasa damu yako, umeshaiongea kuhusu kutakasa mikono, unanawa kwenye mikono yako. Baadaye unakuja unaloweka sasa miguu yako. Ukishaloweka miguu yako, kaa tu, tulia, kama ni dakika 5, kama ni dakika ngapi, relax kabisa. Iruhusu ile damu ya Yesu ianze kuoperate sasa ndani ya mwili wako, ianze kuoperate kupitia miguuni kupanda juu. Damu ya Yesu jamani, inanena mema, inaharibu kila kitu, vifungo vyote vinafunguliwa kwa damu ya Yesu. Kwa hiyo ukishaweka miguu yako pale madia, ukimaliza basi unamshukuru Mungu, unamshukuru Mungu kwa uponyaji alioachilia. Sasa shida iko hivi, kwa sababu umefanya leo, sio kesho uache kufanya, au ukiona ni shida kufanya kila siku na hauwezi ukafanya hichi kitu kila siku. Umeona, huwezi kufanya kila siku. Jijengee utaratibu wa kwamba mimi nitakuwa ninaisafisha miguu yangu kwa kutumia damu ya Yesu hata kwa wiki mara moja. Unajiwekea kabisa, labda Jumamosi mimi nitakuwa naitakasa miguu yangu kwa damu ya Yesu. Iwe inauma au haiumi, fanya hivi kwa ajili ya kulinda miguu yako isitiwe unajisi, isinajisike. Linda miguu yako. Yamkini unakonajisika ni kazini ambako huwezi kuacha kwenda, lazima uende. Sasa kwa kuwa ni lazima uende, wewe jilinde wewe, jilinde wewe, anza kuwa na utaratibu kwamba hata kwa wiki mara mbili kama una nafasi, itakase miguu yako kupitia damu ya Yesu. Itakase ili kuepusha maunajisi mengine tunayopata huko barabarani. Kwa sababu huwezi kusema siendi sehemu yoyote, mimi nakaa tu ndani. Utakula nini? Utakula nini? Utaishije? Kuna wengine sawa, maisha yao mazuri, hawatokagi nje, wenyewe ni watu wa ndani tu. Lakini wenzangu na mimi asilimia 99.9 ni wahangaikaji. Lazima utoke ukahangaike kutafuta mkate wa kila siku, lazima utoke. Kwa hiyo Mungu anapoachilia maarifa, wewe jilinde wewe, jilinde wewe. Huwezi ukaenda kila siku kao mnakomaa tu kwenda kila siku unaombea tu ardhi. Ardhi inakombolewa ndio. Kukombolewa kwa ardhi ni tofauti na hii ninayoongelea mimi. Kukombolewa kwa ardhi ni tofauti na hii inayoongelea mimi. Hii inaongelea mimi ni kukanyaga kwenye ardhi chafu ambayo kila siku unaipita. Iwe ni barabarani, iwe ni masokoni, iwe ni wapi, kuna maeneo ni machafu sana. Tunayakanyaga. Lakini tu hatujui kwenye ulimwengu wa roho tunakanyaga maeneo machafu kiasi gani. Baadaye kumbe usipokuwa na utaratibu wa kuwa unaitakasa miguu yako, taratibu taratibu ndo utaanza sasa kuona mabadiliko kwenye miguu yako. Unaanza kuona kama pana choma choma kidogo, unaanza kuona kama kuna vimoto moto kidogo. Lile tatizo linaenda linakuwa, linaenda linakuwa, hatimaye linakomaa. Hatimaye linakomaa. Likishakomaa ndio tayari ugonjwa umeshaingia. Na ugonjwa ukiingia mara moja mpaka uanze tena kuhangaika huko hospitalini kutoa, maidia, utakunywa dozi mpaka uchanganyikiwe. Kama ni kwa waganga wa kienyeji utachanjwa wewe mpaka uchanganyikiwe. Lakini yupo Mungu anayeweza, anayekupenyezea maarifa baada ya kuona watoto wake wanateseka sana. Ndio maana akaurudisha ujumbe mara ya pili. Wewe mwenye sikio, hebu usikie, uyachukue na kuyapokea maarifa ya Mungu, uyaweke katika utekelezaji. Uwe na utaratibu wa kuosha nyayo zako. Watu wanafungwa sana, wanafungwa sana kupitia nyayo, wanafungwa. Jifungue hivyo vifungo kwa kutumia damu ya Yesu. Jifungue hivyo vifungo ulivyofungwa nyayo zako, umestaki tu hapo hapo, upigage hatua kusonga mbele. Hunaga kitu kingine unachokifanya kwa sababu umefungwa. Na wewe unaona ni kitu cha kawaida tu. Unaona ni kitu cha kawaida kabisa. Maisha yako hayapigagi hatua, uko pale pale. Una biashara haisongagi mbele, uko pale pale. Kumbe walishakuwahi siku nyingi wakakufunga nyayo zako. Jifungue kupitia damu ya Yesu. Jifungue kupitia damu ya Yesu. Hichi mimi nilichofundishwa na kuambia kiweke katika utekelezaji. Kiweke katika utekelezaji. Utakuja kumshukuru Mungu baadaye. Utamwambia Mungu asante. Na ndio maana anajua Mungu anajua watu wake walivyo wajeuri, anajua jinsi mlivyo wabishi. Ndio maana baada ya kunipa haya mafunuo mawili akaniambia kabisa liandike neno hili. Watu wanaangamia kwa sababu wameakataa maarifa yangu. Anajua watu wake walivyo wajeuri, anajua watu wake walivyo wabishi, anajua watu wake walivyo ni wakupuuziaga mambo. Mungu anajua. Anajua kabisa. Anajua. Lakini wewe ambaye utayapenda maarifa ya Mungu, hakika utaokolewa. Utafaidika.
Kwa sababu habari za kuchoma choma miguu sijui kufanya nini, utakuwa unazisikia tu hewani. Utakuwa unasikia tu watu wanalalamika. Lakini ukimsikia mtu analalamika, usiwe mnyimi wala usiwe mchoyo wala usiwe selfish. Mwambie ndugu yangu kuna damu ya Yesu. Hata kama hajaokoka, wewe mwambie, mpe mafundisho, mwambie Bwana kuna hiki kitu, kuna maarifa haya. Hebu msaidie kuiombea hiyo damu ya Yesu aitumie. Akishaitumia hiyo damu ya Yesu, akaona imeleta matokeo, inakuwa ni rahisi hata wewe kumvuta kumwambia sasa okoka. Ili ukishaokoka na wewe utakuwa una mamlaka ya kuiombea hii damu ya Yesu ikaleta matokeo kwako. Atakuwa amesaidia na familia yake, kasaidia na ukoo wake, kasaidia na marafiki zake. Ndivyo injili inavyokwenda inasambaa. Kwa hiyo jijengee utaratibu. Usije ukasema huu ujumbe unawahusu watu ambao miguu yao inachoma choma tu, watu ambao miguu yao inawaka moto, watu ambao sijui miguu yao imekufa ganzi. Inakuhusu hata wewe ambaye husikii chochote. Jilinde. Jilinde kabla hatari haijaingia ndani mwako. Jilinde. Kama unaweza ukanywa dozi ya hospitalini ya mwezi mzima, tena madawa makali unakunywa kutwa mara tatu, utashindwa nini kujiwekea utaratibu wa wiki mara moja kuombea damu ya Yesu, kuloweka miguu yako, kutakasa mikono yako? Utashindwa nini, mwana wa Mungu? Sisi ndo vitu tunavyoviweza, ndo tunaweza hivyo sasa, tunaweza hivyo kumtii Mungu na kufata maagizo yake. Kama huwezi basi kaa na magonjwa yako, kaa na magonjwa yako, kaa na magonjwa yako, uwe unalia kila siku. Au nenda hospitalini, sikuzuii usiende hospitalini, nenda hospitalini ukapewe dozi zako za mwaka mzima kunywa, ukapewe dozi zako za miezi miwili mitatu, wiki mbili kunywa. Lakini yapo maarifa ya Mungu ambayo hayana hata kemikali. Ni wewe tu kusema kwamba sasa ninaamua, natoka huku narudi huku, ninaamua. Kwa hiyo nasemaga kila siku, walioitwa ni wengi lakini wateule ni wachache. Wale ambao Mungu amebahatika kukuteua kusikiliza ujumbe huu na kupokea maarifa haya, una heri wewe ambaye utakayesikia na kufanyia kazi. Bora hata usingesikia kama hautafanyia kazi, kwa sababu ukisikia na usifanyie kazi ni sawa na mtu ambaye hakusikia. Ninakuombea ili ukisikia ufanyie, uweke katika utekelezaji. Hiyo ndio italeta maana na mantiki. Basi ninakushukuru sana. Ujumbe wangu wa leo umeishia hapa. Basi tumshukuru Roho Mtakatifu. Asante, asante Muumba wa mbingu na dunia, asante Baba mwenye utukufu, asante, asante sana kwa ajili ya neno au mafunuo haya ambayo nimepeleka kwa watu wako kama ilivyo ada na kama ulivyokusudia. Ninakushukuru Roho Mtakatifu kwa kutumia kinywa changu kusema na watu wako. Ninakushukuru sana Bwana. Ninawaweka mikononi mwako wale ambao umewakusudia wapokee huu ujumbe. Nenda ukawaguse wale ambao unaona kabisa huwa hawapuuzii na huwa wanaweka katika utekelezaji, ili wakapate kufaidika, ili wakapate kuwasaidia na wengine. Ninawaombea Baba, ukawasaidie waweze kulifanyia kazi swala hili, wakapate maarifa, wasiakatae maarifa yako Bwana. Ninakushukuru Muumba mbingu na dunia, ninawafunika kwa damu ya Yesu watoto wako. Ninaomba ukawalinde siku zote Bwana, ukawalinde na yule muovu Jehova, katika jina lako takatifu Mungu lipitalo majina yote. Baba, nimeomba na kushukuru nikisema amen. Basi unapopokea ujumbe huu usisahau kusubscribe, usisahau kushare, usisahau kucomment chochote, comment napokea mawazo, comment chochote ambacho Roho Mtakatifu atakuonyesha, comment tu. Basi Mungu akubariki, Mungu akubariki sana, na damu ya Yesu ikufunike. Amen.